Popote ulipo, ninakusalimu mtazamaji mpendwa wa kipindi cha Maisha ni Nyumba. Karibu sana katika kipindi chetu kwa siku hii ya leo. Kumbuka kipindi hiki kinaandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa na kukujia muda na wakati kama huu. Ninayekualika katika kipindi hiki naitwa Domina Rwemanyila. Kwa niaba ya wenzangu wote tulioshiriki kuandaa kipindi cha leo, karibu tuwe sote.
Jivunie fursa mbalimbali katika jiji la kitalii la Arusha, lango kuu la vivutio mbalimbali vya kimataifa na utamaduni wa asili wa Mtanzania. Na ndiyo maana NHC inakuletea punguzo kubwa lao la 40% ya bei ya viwanja katika mradi wa Safari City Arusha. Miliki kiwanja cha makazi, biashara, taasisi au huduma za kijamii ndani ya mji wa kisasa wa Safari City unaopitiwa na barabara ya Afrika Mashariki, karibu kabisa na uwanja wa ndege Arusha. Wekeza leo kwa kulipia kidogo kidogo angalau shilingi 130,000 kila mwezi kwa kipindi cha miaka 3 hadi 5. Utaratibu utakaokuwezesha kumiliki kiwanja chako kwa gharama nafuu kabisa. Anza mwaka kwa kishindo kwa kuwekeza leo katika jiji la kitalii la Arusha. Kwa maelezo zaidi piga 0758 22 32 40 au tembelea tovuti ya www.nhc.co.tz au fika katika ofisi za NHC zilizoko karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.
Na mtazamaji, kwa kuanza kipindi chetu leo tutauangazia mkoa wa Upanga. Shirika la Nyumba la Taifa lina mikoa 23. Kati ya hiyo mikoa 23, mkoa wa Upanga ni mmojawapo ambao uko hapa jijini Dar es Salaam. Mecktilda Mihayo ndio meneja wa mkoa huu wa Upanga. Kwa kuanza basi, ataanza kwa kutuelezea idadi ya nyumba za makazi zilizopo katika mkoa huu, lakini vile vile majengo ya biashara, na pia atatuelezea hali ya upangaji ikoje katika mkoa wa Upanga.
Mkoa wa Upanga una nyumba 5,041, ambapo kati ya hizo nyumba 1402 ni za biashara na nyumba 3639 ni za makazi. Lakini ninapoongelea mkoa wa Upanga ninamaanisha ukiwa unatoka baharini unakwenda Ubungo ukiwa na Morogoro Road, mkono wako wa kulia ndo tunaongea mkoa wa Upanga kwa shirika la nyumba, unakwenda mpaka lile bonde la Jangwani, unapita Muhimbili, alafu unakuja kuishia pale Selander Bridge, ambapo pale Selander Bridge polisi na kwenda eneo lote la CVU mpaka eneo hili la mjini kwenda kule Aga Khan. Hali ya wapangaji kwa ya upangaji, labda kwa upande wa ulipaji wa kodi, upande wa makazi sio wasumbufu sana, kwa kiasi fulani wanajitahidi sana kulipa kodi zao kwa wakati, japo kuna wachache ambao wanapitiliza na wanalimbikiza kodi, lakini walio wengi kwa upande wa makazi wanajitahidi, yaani wanajitahidi kufata masharti ya upangaji likiwemo mojawapo la kulipa kodi kwa wakati, kwa sababu unapochelewa kulipa kodi ina maana unasumbua, kwa sababu inakuwa lazima tukufuatilie. Lakini kama unapolipa kwa wakati, tutakufuatilia kwa mambo mengine ambayo labda ni kukagua tu nyumba ikoje, unaitunza. Lakini kwa swala la kodi inakuwa sio lazima kukumbushana sana. Kuna wapangaji wanalipa mapema sana, kila tarehe 7 unakuta kwamba ameshalipa. Lakini kuna wengine hata wanaochelewa kidogo kwenye tarehe 7, ndani ya mwezi husika anahakikisha kwamba kodi yake amelipa, halazi kodi.
Nini wajibu wa mpangaji wa Shirika la Nyumba la Taifa katika nyumba ya makazi ama jengo la biashara ambalo huyu mpangaji anakuwa amepanga katika mkoa wako?
Wajibu wa mpangaji katika Shirika la Nyumba la Taifa, mojawapo ikiwa hiyo kulipa kodi, kutunza nyumba, kusafisha mazingira ya nyumba, lakini pia kulipa malipo stahiki ambayo yanaendana na upangaji. Kuna majengo mengine yana service charge, kwa hiyo mpangaji anawajibika kulipa hizo service charge, ambapo kuna majengo yana mfumo rasmi kabisa wa service charge. Kwa hiyo mpangaji ana wajibu wa kulipa, lakini pia mpangaji ana wajibu wa kukaa kwenye nyumba Mpangaji ana wajibu wa kutokumsumbua mpangaji mwenzake, maana tuna nyumba za magorofa ambapo inabidi mpangaji aishi kwa amani, asikae anapiga mziki kwa sauti kubwa kuwasumbua wenzie, anakuja na makelele, au hata kama kuwazuia parking pia ni usumbufu kwa wapangaji wengine. Kwa hiyo mpangaji ana wajibu pia wa kulinda amani kwenye ile sehemu anayokaa.
Pamoja na masharti hayo uliotueleza, je, kuna hatua zozote ambazo zinachukuliwa dhidi ya mpangaji ambaye ameshindwa kulipa kodi kwa wakati?
Ndiyo, mpangaji anaposhindwa kulipa kodi ya nyumba, tunamchukulia hatua. Hatua ya kwanza of course huwa tunamkumbusha kwanza, lakini ikipita mwezi tunampa notice ya siku 30 ambayo tunataka arekebishe tatizo lake la kutokulipa kodi. Hayo masharti yote yameandikwa kwenye mkataba wa upangaji, yameainishwa vizuri kabisa kwamba kodi ya shirika la nyumba inalipwa mwezi mmoja mbele. Kwa hiyo ni kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 7 mpangaji anapaswa alipe kodi. Lakini anapomaliza mwezi hajalipa kodi, ina maana tayari ameshakiuka masharti ambayo mkataba amewekeana na shirika. Mpangaji anapopangishwa kabisa siku ya kwanza, anapewa ofa, analipa amana ya ufunguo ambayo ni kodi ya miezi 3, lakini anapewa mkataba wa upangaji ambao umeainisha masharti yote, atakapokaa kwenye nyumba wajibu wake ni nini na wajibu wa mwenye nyumba ni nini. Kwa hiyo anajua kabisa kwamba kutokulipa kodi ni kukiuka sharti mojawapo katika mkataba wa upangaji ambao ameingia na shirika. Jitahidi kutoa elimu kwa wapangaji kadri tunavyokutana nao, lakini pia hata tunapokutana labda na sintofahamu, wengine hawaelewi, tunatoa elimu. Lakini kama kwa mkoa wa Upanga tumeugawa kwa sehemu tatu ili kuweza kuwafikia wapangaji wetu vizuri. Tunaziita zone, tuna zone 1, zone 3 na zone 5. Kila zone ina maafisa ambao wanashughulika kwa wapangaji ili kuwa nao karibu kwa ajili ya kuwahudumia waweze kupata huduma zote ambazo shirika linapaswa kutoa, lakini pia na ufafanuzi mahali popote pale ambapo wanashindwa kuelewa kwamba hapa natakiwa nifanyeje. Wanapewa hiyo huduma, lakini na ofisi zetu ziko wazi kuanzia saa 2 mpaka saa 10, Jumatatu mpaka Ijumaa. Hatuna appointment kwamba nitamuona fulani niwe na appointment. Hapana, ni free, muda wowote akija mpangaji anasikilizwa.
Lakini pamoja na haya yote ambayo umetueleza, ni utaratibu upi ambao mnautumia pindi mpangaji ameshindwa kulipa kodi kwa wakati ulioweka, ama amelimbikiza malimbikizo kiasi kwamba yamekuwa mengi, sasa ameshindwa kulipa malimbikizo hayo? Ni hatua zipi ambazo mnazichukua pindi mpangaji ameshindwa kulipa kodi kwa wakati kulingana na ule wakati ambao mmeuweka, na yeye anatambua kwamba ikifika kipindi fulani natakiwa kulipa kodi?
Mpangaji utaratibu tunaotumia kumtoa mpangaji ni tunaanza kwanza kwa kumfuatilia. Asipolipa kodi labda ndani ya mwezi mmoja, ina maana kwamba ameshakiuka tayari masharti ya mkataba. Sheria inatutaka tumpe notice ya siku 30. Tunampa notice ya siku 30 ambayo ndani ya siku hizo 30 tunamhitaji arekebishe tatizo lake ambalo ni amelimbikiza kodi. Lakini pia kwa notisi zetu tunazitoa ni rafiki sana kwa wapangaji wetu. Tunawaeleza ndani ya muda huo wanaweza kufika ofisini, tuwape ufafanuzi, tuongee nao, tujue tatizo ni nini. Lakini inapofikia sasa zile siku 30 tumewapa na zinakuwa hajaja, lakini pia kodi hajalipa. Kwa hiyo hapo ina maana kwamba tunampeleka kwa dalali. Dalali anampa siku 14 ambazo yeye amtake pia kulipa kodi ndani ya hizo siku 14. Asipolipa kodi ndani ya hizo siku 14, dalali anapaswa kumtoa kwenye nyumba na kutuletea ufunguo, tunapangisha kwa mtu mwingine mwenye mahitaji ya nyumba. Sisi mkoa wa Upanga tunajitahidi baada ya ile siku ya 7 ambayo anapaswa kulipa, ambayo ameingia kwenye mkataba imesainiwa, tunapita kwa wapangaji, lakini pia tunawapigia simu kuwakumbusha kwamba unadaiwa kodi, mbali na kupita huko kwenye ofisi zao au makazi yao, kwa sababu kwa mfano kwenye makazi ni changamoto, mara nyingi hamwakuti, mnakuta wamekwenda kazini. Kwa hiyo tunawapigia simu sana kuwakumbusha, ambao wengi wamekuwa wakicomply, wanalipa kodi. Tukiwapigia simu wanalipa.
Sasa anaposhindwa, sasa umeshampigia simu, umeshamfata, ndio tunalazimika, sio kwamba tunapenda, tunalazimika kuwapa hizo notes za siku 30, lakini pia asipolipa bado tunawakumbusha hata wakiwa ndani ya notes za siku 30, asipolipa sasa ndo tunawapeleka kwa madalali. Lakini tunaanza kwanza sisi kuwafuatilia.
Jivunie fursa mbalimbali katika jiji la kitalii la Arusha, lango kuu la vivutio mbalimbali vya kimataifa na utamaduni wa asili wa Mtanzania. Na ndiyo maana NHC inakuletea punguzo kubwa lao la 40% ya bei ya viwanja katika mradi wa Safari City Arusha. Miliki kiwanja cha makazi, biashara, taasisi au huduma za kijamii ndani ya mji wa kisasa wa Safari City unaopitiwa na barabara ya Afrika Mashariki, karibu kabisa na uwanja wa ndege Arusha. Wekeza leo kwa kulipia kidogo kidogo angalau shilingi 130,000 kila mwezi kwa kipindi cha miaka 3 hadi 5. Utaratibu utakaokuwezesha kumiliki kiwanja chako kwa gharama nafuu kabisa. Anza mwaka kwa kishindo kwa kuwekeza leo katika jiji la kitalii la Arusha. Kwa maelezo zaidi piga 0758 22 32 40 au tembelea tovuti ya www.nhc.co.tz au fika katika ofisi za NHC zilizoko karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.
Naam, mtazamaji, baada ya kupata tangazo kutoka studio, tunaendelea na kipindi chetu. Kumbuka kipindi Maisha ni Nyumba kinachoandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Na leo basi tuko na Bi Mecktilda Mihayo. Huyu ni meneja wa Shirika la Nyumba la Taifa mkoa wa Upanga. Tumezungumza naye mengi katika kipindi hiki, lakini sasa tunataka kufahamu ikitokea mpangaji amehama katika nyumba na bado anadaiwa, ninyi mnafanya nini? Lakini sanjari na hilo, kwa ujumla hali ya madeni ikoje katika mkoa wako?
Hali ya madeni, kuna madeni ya aina mbili. Tuna madeni ya watu waliohama na tuna madeni ya wapangaji ambao wapo. Wale tumewaandikia barua ambapo wengi wana respondi kwa kujibu, lakini wengine tumetumia zile amana za funguo ambazo tulizichukua kwao ambazo ni kodi za miezi 3 ili kwa ajili ya kufidia yale madeni ambayo wameondoka nayo. Kwa wale waliohama, wengine wanasema mimi ofisi sikuwa nimeitumia, labda mwingine nyumba nilikuwa si inahitaji kitu fulani sikupewa, lakini kwa utaratibu alipaswa aripoti wakati huo. Kwa mfano kama nyumba labda ulikuwa hujaitumia kama ofisi, inabidi kwamba angeripoti kwamba muda huu mimi ofisi yangu nimeifunga na siitumii ili iweze kufungwa isiweze kubili. Lakini kuna wengine changamoto kuzipata zile kampuni zao, kampuni nyingine ni za muda mrefu, lakini tunajitahidi kwenda BRELA kwa ajili ya kuangalia hata wale wakurugenzi kuwatafuta ili tuweze kuwapata na kuweza kufuatilia hiyo kodi ambayo ni ya shirika ambayo wanadaiwa. Awali tunajitahidi kuwafuatilia kabla mtu hajalimbikiza, lakini pia tuna zile amana za funguo. Kwa hiyo tunajitahidi kwamba mpangaji kodi yake isizidi miezi 3 kwa sababu ya ile amana aliyolipa, ile fedha ya tahadhari ambayo ni kodi ya miezi 3. Kwa hiyo ndani ya mwezi mmoja akilimbikiza mwezi mmoja unampa, baada ya mwezi mmoja unampa notice ambayo itaisha kwenye mwezi wa pili, na kwenye mwezi wa tatu kama atakuwa hajalipa atakuwa yuko kwa dalali. Kwa hiyo ile kodi ya miezi 3 inaweza kufidia lile deni ambalo anakuwa hajalilipa. Kwa kweli mahusiano ni mazuri kwa sababu wale maafisa ambao wamepangwa kwenye yale maeneo wako karibu na wale wapangaji, lakini pia na wapangaji kama ana kitu chochote wanakuja na wanaeleza na wanahudumiwa. Kwa hiyo mahusiano yako vizuri. Hata wapangaji wengine ambao walikuwa wanadaiwa tumekaa nao hapa, wengine wameweza kulipa madeni yao tu vizuri kwa amani bila hata kumtumia dalali.
Kuna dhana imejengeka kwa baadhi ya wananchi, hususan wakazi wa jiji la Dar es Salaam, na ambao mara nyingi wamekuwa wakizungumzia hizi nyumba za Upanga zinazomilikiwa na Shirika la Nyumba la Taifa kwamba Wahindi ndio wengi katika nyumba hizi. Hili unalizungumziaje ama hili likoje?
Pia hizi nyumba tukumbuke kwamba zilitaifishwa kutoka kwa Wahindi, ambapo ndo walikuwa wamezijenga na nyingine ndo zilikuwa za kwao, wengine walikuwa ni wapangaji kutokea kipindi hicho. Lakini nyumba zingine wananchi wanachanganya Kwa kusema kwamba labda nyumba ni Wahindi, anaweza kakuta ni ya kwake ambayo walirudishiwa wakati wa kutaifisha, ni ya familia ambayo sio ya shirika, ambao tunawaita ni ex-owners au tenant purchasers, ambao wako wengi tu pia kwa mkoa wa Upanga. Unaweza ukaenda nyumba kama zile za pale Fire, kuna nyumba, kuna magorofa matatu, nyumba za shirika ni tatu tu, lakini pale tuna zaidi ya nyumba 60, lakini nyumba za shirika pale kwenye yale majengo ni tatu tu. Kwa hiyo mtu akipita pale atafikiria kwamba hapa shirika wamepangisha Wahindi tu, kumbe zile nyumba ni za kwao na wala sio, hazimilikiwi na shirika, wanamiliki hao ex-owners na tenant purchasers. Kwa hiyo kuna hiyo kuchanganya, lakini hasa nyumba nyingi zilitaifishwa kutoka kwa hao Wahindi ambao walikuwa wamezijenga wenyewe, na wengi wamekuwa wapangaji katika hizo nyumba. Wengi walipotaifishwa wakaomba basi wabakie upangaji, na ndio wapo kwenye hizo nyumba. Sisi kwa mfano utaifishaji ulikuwa unataifisha kiwanja. Kwa hiyo katika hiyo nyumba hata ambayo tuna kajumba kamoja tu, yani tuna mpangaji mmoja tu, lakini kuna nyumba 20. Pale nje tumeandika shirika la nyumba kwa sababu ile hati imeandikwa shirika la nyumba. Ndio maana unakuta kwamba lebo imeandikwa ni shirika la nyumba, lakini hati, kwa sababu ya hati ya kile kiwanja, wale ambao ni ex-owners walikuwa wanapewa kama hati na miaka 99, wao walikuwa wanapewa ownership ya miaka 98, tofauti ni mwaka mmoja. Pia nyumba zetu nyingi tumepaka rangi ambazo tuna brandi zetu za rangi, utaziona ziko rangi tatu, kuna cream, kuna hiyo rangi nyingine kama orange kidogo. Kwa hiyo tuna brandi zetu ambazo na nyingine iko kama njano, ambazo ni brandi za rangi za shirika, kwa nje pia tumezipaka. Lakini pia na nembo yetu iko pale na namba ya kiwanja iko pale.
Mkoa wa Upanga unachangia kiasi gani katika pato la shirika?
Mkoa wangu unachangia kwenye upande wa pato la shirika, upande wa mapato ambayo yanatokana na pango la nyumba, kwa sababu shirika kama shirika lina njia tatu za mapato ambazo ni wakandarasi, pia tunapata mapato, lakini pia tunajenga nyumba na kuuza na viwanja ambapo pia inaingiza mapato. Pato kubwa linatokana na kodi ya pango ambapo ndo mkoa unachangia. Mkoa wa Upanga unachangia 32% ya pato la kodi ya pango ambalo shirika inapata.
Palipo na changamoto ama palipo na mafanikio lazima kulikuwa kuna changamoto. Ni changamoto zipi ambazo mmekabiliana nazo, ikiwemo suala zima la kuhakikisha wapangaji wanalipa kodi kwa wakati ili kuepuka kuwa na malimbikizo makubwa ya kodi ambapo baadaye yanapelekea wao kutolewa katika nyumba za Shirika la Nyumba la Taifa?
Tunawaelimisha zaidi, ni kuwapa elimu, kwa sababu tumekuta sehemu nyingi unapomkumbusha mpangaji au unapompa notisi, anakuja anasema mimi nadaiwa mwezi mmoja tu, hajui kwamba kodi hii inapaswa kulipwa mbele. Kwa hiyo unapompa notisi, kwa mfano aliyelaza kodi ya mwezi wa kwanza, anafikiria ni kodi ya mwezi wa kwanza tu, kumbe na ya mwezi wa pili tayari inadaiwa. Kwa hiyo anakuwa na miezi miwili. Wanafikiri kwamba akishakaa kwenye nyumba halafu baadaye ndo alipe kodi baada ya mwezi kuisha, ambacho sio sawa kulingana na mkataba wa upangaji. Kodi inatakiwa kulipwa mwanzoni tu mwa mwezi kabla hajatumia hiyo nyumba. Kwa hiyo tunajitahidi kwenda kila mtu kumwelimisha, lakini pia tumeingia kwenye hizi bili za kielektroniki. Watu wengi wanaamini sana makaratasi, wanapata message kwenye simu, lakini bado wanakuja kupanga foleni kuomba waprintiwe bili ambazo wao walikuwa wamezizoea. Nao tunaendelea kuwaelimisha kwamba hizi zote unapopata ile message kwamba unadaiwa kodi ya nyumba, nayo ni sahihi kwamba unatakiwa kutumia ile control number uliotumiwa ili uweze kulipa hiyo kodi. Kwa hiyo tunaendelea kuwaelimisha ili kupunguza hiyo adha ya malimbikizo, kwa sababu mtu anakuja kusubiri bili tu ya karatasi wakati anapaswa kwenda kulipa, haamini ile message ambayo ametumiwa. Lakini na mtu mwingine sio kwamba hana hela, anafikiri kwamba mwezi ukiisha ndo nitakwenda kulipa, kumbe anatakiwa alipe kabla ya mwezi kuisha. Kwa hiyo tunajitahidi sana kutoa elimu tunapokutana na hizo. Tunakutana na changamoto, kuna watu wamefanya nyumba za shirika kama vitega uchumi, ni wachache, lakini tu tuambie kwamba hizi nyumba ni za umma. Hauwezi kupangishwa nyumba Ninaposema wamefanya kitega uchumi wao, wamepangishwa nyumba, afu mtu anakwenda anampangisha mtu mwingine, anaanza kupata pesa ya juu kutoka kwenye ile nyumba. Kwa hiyo tunapokutana na hiyo hali, na kama tutawakuta pia wengine, tunatoa notisi za kuvunja mkataba wa upangaji na ile nyumba tunairudisha kwenye shirika, tunawapangisha watu wengine wenye uhitaji wa nyumba, kwa sababu tunajua unapompangisha mwingine nyumba, wewe umepangishwa alafu unampangisha mtu mwingine, ina maana hiyo nyumba wewe hauhitaji kabisa. Lakini pia changamoto nyingine, tuna mikataba ya upangaji, watu wengi hawaji, wanakuja kiasi, lakini tunaomba watu wote waje wachukue mikataba, kwa sababu mikataba ndio imeainisha majukumu ya mpangaji na majukumu ya mwenye nyumba kama shirika, kwamba natakiwa kumfanyia nini mpangaji, ili waweze kutambua vizuri haki zao, lakini pia na majukumu yao. Ni vizuri kila mtu awe na mkataba wa upangaji, maana mwingine anachukua wakati anapangishwa, halafu unapoisha haji tena kuhuisha mkataba. Hapana, hilo ni kosa. Hata kukaa kwenye nyumba bila mkataba ni kosa. Kwa hiyo wanapaswa waje wachukue mikataba ya upangaji, ipo hapa Upanga, tutawahudumia.
Jivunie fursa mbalimbali katika jiji la kitalii la Arusha, lango kuu la vivutio mbalimbali vya kimataifa na utamaduni wa asili wa Mtanzania. Na ndiyo maana NHC inakuletea punguzo kubwa lao la asilimia 40 ya bei ya viwanja katika mradi wa Safari City Arusha. Miliki kiwanja cha makazi, biashara, taasisi au huduma za kijamii ndani ya mji wa kisasa wa Safari City unaopitiwa na barabara ya Afrika Mashariki, karibu kabisa na uwanja wa ndege Arusha. Wekeza leo kwa kulipia kidogo kidogo angalau shilingi 130,000 kila mwezi kwa kipindi cha miaka 3 hadi 5. Utaratibu utakaokuwezesha kumiliki kiwanja chako kwa gharama nafuu kabisa. Anza mwaka kwa kishindo kwa kuwekeza leo katika jiji la kitalii la Arusha. Kwa maelezo zaidi piga 0758 22 32 40 au tembelea tovuti ya www.nhc.co.tz au fika katika ofisi za NHC zilizoko karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.
Huyo alikuwa ni Bi Mecktilda Mihayo, meneja wa Shirika la Nyumba la Taifa mkoa wa Upanga, ambaye tumezungumza naye mengi kuhusiana na utekelezaji wa shughuli mbalimbali za Shirika la Nyumba la Taifa katika mkoa huu. Kwa leo tunaishia hapa. Tunakuomba tukutane juma lijalo. Mimi ninayekuaga kwa niaba ya wenzangu wote tulioshirikiana kutoka Shirika la Nyumba la Taifa, naitwa Domina Rwemanyila. Lakini daima kumbuka, maisha ni nyumba.